Si nzito hata lisiweze kukusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha nyinyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone hata hataki kusikia. Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa maovu. Midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenong'ona ubaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hapa Isaya anatuambia kile ambacho kinatufanya uso wa Mungu unakosa kuwa juu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Isaya anatueleza kwamba kuna vitu kadha wa kadha ambavyo tunafanya, tunapovifanya inatutoa katika uso wa Mungu. Yaani hizo vitu tunazozifanya zinaweka ua, zinatufunika Mungu asituone na atusikie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukitaka Mungu asikie, ukitaka Mungu akuone, lazima uwe mbali na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima maovu yote ambayo yanafanyika na wanadamu yasiwe karibu na wewe. Haleluya. Kwa hivyo tunastahili tuwe watu ambao tunatoroka dhambi, yaani tunajiepusha na dhambi, licha ya kwamba dhambi huishi mlangoni. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi inakaa kwa kiti, dhambi inalala kwa kitanda, dhambi inaongea. Bwana Yesu asifiwe. Hey, sasa kama dhambi inalala kwa kitanda, nayo unalala kwa kitanda. Dhambi inakaa kwa meza, nayo unakaa kwa meza ukikula na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi iko mlangoni, ukitoka unaipatana nayo. Dhambi iko safarini, ukisafiri iko nayo, iko karibu na wewe. Sasa utafanya aje? Bwana Yesu asifiwe. Jitenge na wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Jiepushe na maneno ambayo watu wanaongea. Ukisikia mtu anaongea maneno ambayo hayakuhusu, kaa kando na hayo maneno. Bwana Yesu asifiwe. Hey, kama wewe si mwanasiasa, ukisikia watu wanapingana juu ya siasa na wewe si mwanasiasa, kaa mbali na siasa. Bwana Yesu asifiwe. Manake utafuti kiti yoyote hii. Hata wale wanatafuta vitu wapigane na wachukua watoto wao waende wapigane. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usije ukapigania mtu umwage damu bure, halafu huyo mtu hata akusaidii. Shetani ashinde. Nasema kwa sababu kuna yule mtu ambaye alimwagiwa asidi na sasa saa hii amekufa, lakini wanasiasa wanazidi kuishi na wanazidi kupanua mipaka yao. Shetani ashinde. So lazima ujiepushe na uovu. Ukiona kuna mahali moto wa uovu unawaka, kaa kando, usiote huo moto, manake huo moto utakuchoma, na unapokuchoma wewe unabaki na vidonda. Shetani ashinde. Kwa hivyo Isaya anatuambia ya kwamba sisi tumefanya maovu ambayo imetutenganisha na Mungu. Tumeongea maovu ambayo imetufanya sauti ya Mungu imepotea katikati yetu, na chochote kile ambacho tumesema kimetuzuia, so Mungu hatusikii. Shetani ashinde. Kwa hivyo ni kitu gani mimi na wewe tumefanya ambayo kinafanya huwezi hata ukaongea, huwezi ukaimba? Ulijua leo ni Sunday, lakini sauti hakuna. Shetani ashinde. Ulijua leo naenda kumtukuza Mungu, lakini utukuzo wa Mungu wapi? Manake sijauona, ama wewe kuna mahali umeuona? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo dhambi huwa inatufanya tunakuwa vilema. Licha kwamba unaweza kuwa unatembea but unakaa kilema, manake you cannot access kile kitu ambacho unatafuta, hautakipata kwa sababu wewe ni mlemavu. Shetani ashinde. Lakini unapokaa na useme hiyo dhambi mimi siitaki, licha ya kwamba nalala na dhambi, hata kwa meza nakaa na dhambi, basi hiyo dhambi haitanifikia.
Yangu.
Ndivyo Mungu atakuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi inatokea kwa mtoto, dhambi inatokea kwa mke wako, dhambi inatokea kwa mume wako. Kila ambacho anaweza akasema, nawe uchangie. Kama ni kiovu, nyinyi nyote mmefanya hiyo dhambi. Na saa ile mtu mnapopiga magoti mkiomba, uso wa Mungu huwa umejitenga, ametazama kwingine, hakuoni. Shetani ashinde. So ukisikia mtu anaongea maovu, kuwa wa haraka kukatiza huo uovu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia mtu anasengenya mwingine, mwambie hiyo maneno ni yake. So sisi sio Eunice, tuletee mambo ya Eunice hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kama umesikia jambo juu ya Eunice, tafuta.
Ashinde. Ambia tu Festo, ambia Collins, pia wewe nikikuona hivi unakaa kuanguka. Sasa nijiangalie, nijichunguze, what is wrong on my side. Bwana Yesu asifiwe. So hivyo utakuwa umenisaidia. Lakini unapoanzisha kitu kinatembea kwa watu sita, ujue kikifikia mtu wa sita, hiyo kitu ni kidonda. Shetani ashinde. Kinapomnifikia ama kinapofikia huyo mtu ulikuwa unaongea, ujue umetenganisha watu sita ambao walikuwa wamesimama. Shetani ashinde. Umetoa watu sita kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa kipindi cha Morning Glory kulikuwa na weka mawe na destroy. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna kondoo zingine zimekuwa nono na zimekuwa kubwa, zimemea pembe, na kuna kondoo zenye hazina pembe, hazijui kugongana, lakini hizi zenye ziko na pembe kubwa zinakaa kama mbwa mwitu, basi zinatoa sauti tu ya pembe ya kondoo. Shetani ashinde. So ikikupata inakugonga, ikikupata inakuuma, manake imegeuza, iko na tabia ya mbwa mwitu. Shetani ashinde. So hivyo vita vinapokaa ndani ya Wakristo, injili haiwezi ikasonga mbali. Shetani ashinde. Hizo vita zinaposimama ndani ya watu, hata kila ambacho unaombea huwezi pata. Shetani ashinde. Si ati injili itakosa tu kuenda, hata wewe mwenyewe utakaa tu hapo, utasema Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yako, lakini bado you are still struggling in Christianity. Shetani ashinde. So angalia nani na niangalie, what are we doing yenye inatufanya licha kwamba tunatangaza Yesu anaweza, but tuna mahali tunafika huo uwezo unakosekana. Ni kwa sababu ile dhambi umeifanya, Mungu amegeuza sikio lake, hataki kusikia. Licha kwamba wewe ni Mkristo tu, naendelea kuhubiri, naendelea kuomba, but until utambue kile ulifanya na useme Mungu, mimi ni mkosaji. Sasa pembe uzing'oe. Hakuna hata mtu mwingine anang'oa pembe, ni wewe mwenyewe unazing'oa vile ulifanya hiyo dhambi. Unarudi ile kondoo changa. Ukisharudi kondoo changa, ukiomba Mungu anasikia. Bwana Yesu asifiwe. So zile kondoo ziko hapa siku ya leo na zimemea pembe, zijikate zenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ulipofanya hiyo dhambi ulijua kile unafanya. Bwana asifiwe. Sidhani kama kuna dhambi unaweza fanya pasipo kujua, ila ni kidogo tu. Vile unakuwa unatembea unajikuta unagongana na mtu na huyo mtu anakasirika na wewe, hukujua. Bwana asifiwe. Lakini ukienda ushambulie mtu kwa nyumba yake, hiyo dhambi si umejua, na unapojua si lazima repercussions ziwe. Manake Mungu huwa hageuzi sheria yake. Shetani ashinde. Yaani Mungu aweze kageuza sheria yake ikupendelee wewe na isipendelee watu wengine. Sasa ukifanya makosa, kuwa tayari kubeba mzigo wa makosa. Bwana asifiwe. Na huo mzigo wa makosa ni kutubu. Haleluya. Na kuna dhambi natubu leo na inaisha, na kuna dhambi utatubu persistently. Bwana Yesu asifiwe. Kuna dhambi ukinitusi mimi ni mjinga na uniambie Collins ukiwa na kuona ukiwa mjinga, but so wache hiyo ujinga na uniambie ujinga yangu iko wapi. Bwana Yesu asifiwe. So hata kama nitakasirika, lakini nitajiita mkutano nielewe hii ujinga niko nayo inakaanga wapi, na nitakwambia nyewe kweli, kile kitu ulisema nimeiona, but nilikasirika, unisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna vitu zingine ukifanya unastahili sasa utaomba mbele za Mungu nisamehe, na pia jasho lako litafanya kazi. Haleluya. Ukisaidia mtu kutoa mimba na atoe ama attempt atoe na isitoke, ujue wewe ni muuaji. Sasa wewe na mwenye kunitusi mjinga, ni dhambi ni moja, lakini kutubu ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Manake utahitaji watu wengine 10 wenye wanataka kutoa mimba waokoe. Haleluya. Ndio sasa Mungu aondoe hiyo uuaji ndani yako. Shetani ashinde. Sasa fanyanga dhambi ukijua kuna malipo, na hiyo malipo inaweza kufanya ulie. Shetani ashinde. Na usituambie kile ulifanya, but unalia tu na unasema vumilia, roho yangu, majaribu ni mengi, lakini.
Unajua hiyo majaribu mahali uliyaweka. Shetani ashinde. So tuwe watu ambao hatujiingizi katika dhambi ili tutubu, lakini tuwe watu ambao tunajitenga na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Licha kwamba dhambi kwa kila mahali, unaweza kuwa wewe hufanyi dhambi, lakini mume wako anafanya dhambi, na kwa sababu ulimkubali akiwa na hiyo dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wacha kulia na kuomboleza, lakini peleka uso wako mbele za Mungu, ambia ya kwamba Mungu, huyu mtu nilimkubali vile alikuwa hivi na vile ako hivi, but sasa God transform this person. Ina maana that tutatembea pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa hivi unasema mimi nimejitoa, mimi nitamtumikia Mungu na hata mkono ambao utanielekeza kwa dhambi nitaukata. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mzee anakuja kwa nyumba, si umemkata, umeomba ukamkata, alafu anakuja kwa nyumba anakuuliza ulitoka wapi, naambia kwani hujui leo ni Sunday? Ujue kuna vile unaweza ongea ukaribishe tu vita peke yako. Shetani ashinde. Hata kuna vile unaweza kuwa unahubiri tu mbele ya watu, but hiyo vita unavikaribisha na vinakuja. Sasa ile umesema mimi nimekubali Yesu Kristo. Haleluya. Na nimekata vitu vyote ambavyo vitanifanya nisiingie mbinguni. Na Bwana wako hajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Bibi yako hajaokoka. So umejitenga na yeye. Akikuja jioni baada ya wewe kusema hayo, lazima kufungane. Shetani ashinde. Haya, ukitoka useme sasa nitahubiri nikiwa single mother. Watoto wanahitaji msaada kutoka kwa baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Ama kwa mama yake. Ukisema sasa mimi nitafanya kazi, nitaenda kuosha nguo na nimtumikie Mungu, huko mahali unaenda kuosha nguo huko, wanaume nao wanakutaka. Sasa unafika mahali unarudia ule mzigo ulikata. Hiyo ni dhambi ama si dhambi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika Ukristo na katika kuongea, tujifunze kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Maana unaweza ukajiachilia mwenyewe na huku unalia kwa nini Mungu uliniacha? But kulingana vile unaongea, unaongea kinyume na wewe na ikifanyika, manake mtoto akilia wembe na so Mungu anasema oh, huyu sasa amesema yeye anaweza akajisimamia. Haya, wacha tuone. Akikushtua kidogo hivi, akipotea siku moja tu, unaanza kulia. Basi ujue mume wangu hakulala kwa nyumba, na kazi yenye anafanyanga ni ya mjengo. Kazi ya kujenga pasta kweli kabisa inafanyikanga usiku. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe mwenyewe ndio ulisema nimekata kwa sababu ni mlevi. Bwana asifiwe. So jifunze hata kuongea. Manake saa ile unasema huu mkono tumeukata hatujaukata, na watu wanakusaidia tumekata. Sasa utatoa wapi hao watu wengine wote walikuwa mashahidi mkikata huu mkono? Haleluya. So katika kuongea jifunze kunena, manake unaweza ukasema kitu na kikakudhuru wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa tunaongea juu ya dhambi. Makosa yote ambayo unafanya huwa yanakutenga na kuweka mbali na Mungu. Na Mungu anapokaa mbali ndivyo unaanza kuwa na shida. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo unaweza kuwa unakaa kanisani lakini mambo yako hayasongi. Manake kukaa kanisani umezoea, ulizaliwa kwenda kanisa, but vitu vyako havibadiliki. Manake kile wewe unafanya ni kinyume na vile unaenda hapo kanisani ukifundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunastahili tuwe watu ambao tunamlilia Mungu, watu ambao ni uso wa Mungu peke yake tunaukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Hatukumbuki uso zetu. Haleluya. Ujue nilikuwa ninaambiwa ya kwamba mwanamke mrembo ni yule anaambiwa wewe ni mrembo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwanamke sura ya ukala ni yule ambaye anajionanga yeye ni mrembo. Shetani ashinde.
Ashindwe.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukisikia watu wanakuambia wewe ni mrembo, unafaa ushukuru Mungu manake wamekuona. Haleluya. Lakini wewe mwenyewe ukijipika mbele za watu ati wewe ni mrembo, ndivyo hakuna mahali utapata pa kuishi. Shetani ashinde.
Tu utakuwa kama ganda la ndizi. Kila mtu anakuja anateleza akienda, anakuja anateleza na akienda. Alafu anasema yule wachana na yule ni highway. Shetani ashinde. Kwa hiyo unastahili usifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si hatujisifu. Haleluya. Katika ile kazi unafanya, watu waseme fulani anafanya kazi yake vizuri. Hata bosi anakusifu. Ukiandika huyu msichana, ukiandika huyu mama, huyu kijana, ukimpea kazi, kazi yake inafanyika vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio unaenda kwa bosi unamwambia, bosi, unaona aje? Nimeifanya vizuri ama aje? Hiyo anaona huyu mtu ananipima. Shetani ashinde. Sasa kuwa mtu ambaye unafanya kazi njema mbele za Mungu na Mungu atakusifu ndani ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atakuinua mbele za watu. Haleluya. Na utaonekana umefanikiwa. Bwana asifiwe.
Bye.
Kwa hivyo mikono yetu imetiwa unajisi na damu na vidole vyetu vimetiwa unajisi kwa uovu.
Zero.
Haleluya. So mikono yetu imeshika uchafu, imeshika maovu. Vidole tumezoea kupointi watu hivi vidole, unapointi mtu kidole kimoja. Kidole kimoja ama kimoja na nusu, juu sina inakonga hivi. Na tatu zinakupoint wewe. Ukisema wewe ni mjinga, hizi tatu zinasema aje? Wewe hujui ujinga yako. Shetani ashinde. So usiwe wa mtu ambaye unapenda kukosoa kosoa watu, lakini simama kwa ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Sema tu ya kwamba yenyewe hivi vile umefanya vibaya. Rudia Mungu, Mungu akusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Si unaambia yenyewe hata kama ulifanya dhambi, basi Mungu alikujia wenye dhambi. Na unaweza ukafanya tu hiyo dhambi na ukiendelea kuomba ili atakuokoa. Shetani ashinde. Hiyo ni mahubiri ya mapasta. Bwana Yesu asifiwe. Manabii wahubiri vitu kama hiyo, wanakemeana. Bwana Yesu asifiwe. Pastor anaambianga mlevi, wewe kunywa tu kidogo. Kunywa kidogo ikuja kanisani. Siku moja itaisha. Utabadilika tu polepole. Na mpaka huyo mtu anakufa ndani ya ulevi. Shetani ashinde. Lakini mwinjilisti na nabii anakwambia hii pombe unakunywa ama huu ulevi unafanya, hii dhambi unafanya inakuelekeza mahali pabaya. Huyo ni mwinjilisti. Lakini nabii naye anakuambia hii kitu ambayo unafanya inaenda kukuua. Manake umeandaliwa sumu kwa hiyo pombe unakunywa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyo mtu akisikia kwa hii pombe inaenda kuniua, anabadilika. Haleluya. So lazima tumuite Mungu na tusimame kusema ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Tunapomalizia kwamba kulikuwa na watu watatu, hiyo ni kitabu ya Danieli. Marafiki wa Danieli watatu walikuweko Shadrach, Meshach na Abednego. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni watu ambao walikuwa Yuda na wakaenda uhamishoni wapi? Babylon. Bwana Yesu asifiwe. Kile kilitoa hawa watu wa Yuda kwenda Babylon ni makosa ambao walifanya, ni roho zao zilikuwa ngumu, zikatiwa kiburi na unajisi. Wakasema sisi hatuna haja ya kuzidi kuomba. Shetani ashinde. Ndiposa mfalme Nebukadneza wa Babylon akakuja akawateka nyara na akaenda nao wote. Haleluya. Lakini ndani ya utumwa huo ambao walikuwa wamewekwa kule Babylon, Mungu alitembea katika Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikaa ndani ya Shadrach, Meshach na Abednego, ijapokuwa alikuwa anapitia katika mateso, mpaka mfalme akafika mahali akatengeneza miungu. Shetani ashinde. Yaani, wewe imagine kuna wakati inafika hii Bible ambayo tunahubiri hata waganga wanatumia na wanaanza kukuapishia kwa hiyo Biblia. Shetani ashinde. Yaani kuna wakati inafika mahali kanisa ni mahali pa kuomba, ni mahali patakatifu pa Mungu, lakini wapo waganga wanajenga hekalu, wanajenga nyumba, wanaifanya kanisa, lakini ndani ya kanisa ni mwabudu sanamu. Shetani ashinde. So hiyo ndio maisha Nebukadneza aliweka akina Shadrach, Meshach na Abednego wakiwa pamoja na Daudi na Danieli ndani ya utumwa. Akachukua vikombe vya kanisa akaweka hapo kwa miungu. Shetani ashinde. Akachukua vitu vizuri vya ambavyo vinafaa kaa kanisani akajengea mama miungu.
Akageuza ngoma keyboard kama ni saa hii, akageuza speakers zenye zilikuwa zinatumika kanisani, akazifanya sasa hizo ndio zinapiga vinanda, zinapiga yani ndio ringtone. Ikipigwa hivi, kila mtu mahali hapa anapiga magoti na anaanza kuabudu mfalme. Shetani ashindwe. Naye alikuwa anaambiwa aje, mfalme uishi milele. Haleluya. Ni mwanadamu gani anafaa kuishi milele? Shetani ashindwe. Mungu ndiye anaishi milele. Bwana Yesu asifiwe. Vile tulisambia ya kwamba alikuweko, yupo na atakuwa na anarudi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu ndiye wa milele. Lakini napata kwamba hawa jamaa walisema hata kama Mungu hawezi kuokoa. Huyu ni Shadrach, Meshach na Abednego. Sisi hatuwezi inamia hii miungu. Sisi mahali tulitoka, sisi huwa tunaabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi mahali tunaishi huwa tunamwimbia Mungu. Lakini hizi vitu umekuja na kengele, ukimwaga mwaga maji, ukizunguka zunguka hii, unasema tupigie magoti, hiyo tusamehe. Fanya kile unaweza. Bwana Yesu asifiwe. So moto uliandaliwa, kawekwa kuni vizuri. Haleluya. Nao wako tu hapo wanaangalia huo moto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe saa ile mambo yanakuwa magumu, wewe unaangalia nini? Saa ile majaribu ya sasa ndio haya yamesimama. Wewe unatazama wapi? Unatazama mahali uovu upo ama unatazama msalaba mahali huyo Yesu Kristo aliokoa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Shadrach, Meshach na Abednego waliona huo moto ukiakisha. Na anasema akisha kabisa. Ongeza kuni. Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa saa hii angesema mwaga mpaka petroli hata kama imepanda bei. Bwana Yesu asifiwe. Wanaweka. So moto ukawaka kuwaka. Wakachukua Shadrach wakaweka ndani. Wakachukua Meshach wakaweka ndani. Wakachukua Abednego wakaweka ndani. Mfalme ameangalia. Hey, anashangaa, kwani moto unawaka? Hao watu bado wamesimama tu ndani. Kwani kuna nini? Na kwa nini kuna mtu mwingine pale ndani? Kwani mliweka watu wangapi? Mfalme uishie milele, tuliweka watu watatu. Na huyu wa nne anatokea wapi?
Echo.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu wa nne alikuwa ni nani? Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu anatetea yule ambaye amesimama katika kutingizwa kote huko, yeye hataanguka.
Aba.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakuwa tuna mimi na wewe saa ile wewe umeshinda jaribu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini saa ile wewe umekaribisha jaribu na limekaa na wewe, na hata ikaenda mahali ukakula na hilo jaribu, Mungu anakaa kando. Nasema sasa vile ulikaa, vile ulikula na hiyo jaribu, sasa itoe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaweza ona hata watu wengine wanaweza omba mpaka wanatapika. Tapika mapema. Lakini hajawahi tapika. Shetani ashinde. Anakula anashiba zaidi ya kushiba, hata anakunywa chumvi kali atapikana. Anaenda ananunua sijui ni dawa ingine inaitwa Comix ama sijui nini, atapiki. Tumbo inakaa tu, badala ya kutapika ni kuchafua hewa. Shetani ashinde. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mpaka yani hiyo yani hakuna mahali hewa inaweza pitia, ni hapo tu kwa mdomo na kule kwingine. So anarudi anakuwa sawa. Haleluya. Kwa hivyo kama wewe utakubali kuabudu miungu, ama kama wewe kuna kitu wewe unaabudu kwa maisha yako, hiyo kitu ninakufanya hata kama utaomba, hata kama utatualika sisi sote tukuje tuishi hapo kwa simu tukiomba. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yetu yatabadilika tukiwa hapo kwako, lakini wewe huwezi. Maana kuna kitu wewe umeamini kitu inaweza kunisaidia. Shetani ashinde. Nilipokuwa nyumbani kule kwetu, mimi mfanyabiashara. Mama yangu pia alikuwa mfanyabiashara. Alikuwa anauza omena, samaki, hizi mboga, kuku. Bwana Yesu asifiwe, ndizi. Sasa unapata kuna saa zile kwa kichaka unapata kitu sijui kinaitwaje, kitu kinajenga kashell hivi, alafu kinashona vijiti, kinaenda round hivi. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo kitu ipatikani rahisi, lakini ukitembea kwa bahati mbaya kwa forest uipate. So unachukua kitu na unaweka kwa mfuko. Bwana Yesu asifiwe. So kitu ukichukua, inasemekana ati hako kitu ukienda nao kwa Shetani ashinde. Na kuna siku utakuwa na hiyo kitu na Mungu atataka kupima na kuchallenge. Utakuwa nayo na hutauza, litaoza. Shetani ashinde. Sasa wauzaji wanaanza kucheka. Mkiwa nazo mkufe. Shetani ashinde. So iko hivyo. So kuna vitu unaweza kuwa uko nayo unasema ni vya baraka. Eh? Ulipewa gift na mtu, unakaa na unasema hii nguo nikivaa nikienda mahali lazima nifanikiwe. Shetani ashinde. Na unapotembea na hiyo nguo wewe unapata vitu, ndio unafanikiwa, unaenda mahali unapewa 200. Lakini ungeenda na Mungu peke yake ndani yako ungepewa 20,000. Shetani ashinde. Sasa tofauti ya 200 na 20,000 si ni kubwa sana? Kwa hivyo si tuache hizo vitu ambavyo tumeegemea, hizi vitu ambazo zinatufanya Mungu atuangalie, na tulie mbele za Mungu kama Shadrach, Meshach na Abednego. Tuseme ya kwamba sisi hata kama tuko ndani ya utumwa, lakini hatutaabudu miungu ndio tufurahishe mwanadamu. Shetani ashinde. Maanake huyu mwanadamu ni kufa tu sawa na sisi, naye ataishi bila wewe hautaishi milele, lakini Mungu atazidi kuishi. Bwana Yesu asifiwe. So change your life. Wacha kutegemea mwanadamu, lakini weka tegemeo mbele za Mungu. Haleluya. Wacha kuona ya kwamba ati ukikaa peke yako huwezi kuwa na kitu. So unakimbizana na mtu ndiye akusaidie. Shetani ashinde. Manake pia huyo mtu kuna mahali anategemea. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unategemea mwanaume akusaidie, na huyo mwanaume ameandikwa na mwanamke, ndio hiyo pesa anatoa hapo akikuja kusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini weka tumaini mbele za Mungu, licha kwamba umeoleka, licha kwamba umeoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini weka tegemeo kwa Mungu, manake Mungu ndiye anajua kesho yetu. Haleluya. Sasa ile unaomba, unaambia Mungu, niko mbele zako, zile baraka uliniandalia, manake mimi kabla nizaliwe ulinijua, kila ambacho uliniandalia kwa mikono yangu Mungu nipee. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo unaona wewe unapata, na ule mume wake naye akilia hivyo naye anapata. Mkikusanya ni kitu kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio maendeleo. Lakini sasa ukisema mimi bora tu nipate mwanaume, yote imeisha. Shetani ashinde. So huyo mwanaume unampata na yote inaisha, na anakucontrol ile anataka. Shetani ashinde. Yeah. Unataka kwenda kwenyu uendi, shetani ashinde. Unataka kununua nguo hakuna, manake pesa yake ni ya kukula peke yake. Haleluya. Lakini saa hii unaweka tumaini kwa Mungu na unaombea mume wako, unaombea mke wako, ndivyo mume akitoka anafanikiwa, wewe naye ukitoka unafanikiwa. Mkikusanya 200 200 ni 400. Bwana Yesu asifiwe. Lakini saa ile wewe unatangaza unategemea 200, unataka uvae nguo ya 1800, huyo mtu anafanyia 1600 per week. Wewe una expect itoke wapi? So uvae matangazo, si ndio? Unavaa nguo mchana, unafua usiku, asubuhi una recycle. Shetani ashinde. So hiyo ndio life huwa tunatafuta. But simama useme ya kwamba Mungu, ninakataa dhambi. Dhambi haitanifanya niingize katika majaribu. Haleluya. Lakini ninaposimama mbele zako najua majaribu haitakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna watu waliingia mahali pasipo kufurahia, lakini inabidi ufurahie, maanake sasa hauwezi futa. Kuna kalamu zingine ukiandika, hata ukijaribu kufuta, hata uweke white wash, inajulikana tu hapa mtu aliandika na bado alijaribu kuweka white wash, but bado hiyo white wash si white sawa na ile karatasi. Bwana Yesu asifiwe. So kuna mambo wewe unaweza ukafanya kujiingiza katika shida, na hiyo shida utakaa nayo milele. Bwana Yesu asifiwe. Ukitembea usiku na wewe ni mwanamke, hufai kutembea usiku kwa forest, alafu ushikwe na mwanaume na akutie mimba. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ukiitoa ni dhambi, si ndio? Sasa wewe na mwenye kukulea mmefanya dhambi. Ukilea hiyo mimba, ikizaliwa mtoto, utakuwa unakumbuka kile kilifanya nikipita kwa forest. Shetani ashinde. So jua ya kwamba chochote kile unafanya lazima kitakuwa kinafika mahali kinakutenda, kinakikwaza. Bwana Yesu asifiwe.
Unakaa kwa ndoa, you make poor decision because of lack of money, lakini kila siku utakuwa unakumbusha wewe mwanaume, kama si mtoto unipea singekuoa. Shetani ashinde. Kila wakati unakumbusha mwanamke, kama si mimba nilikupea singekuoa, lakini tutaishi kwa sababu ya watoto. Shetani ashinde. So unaona, kama tutaishi kwa sababu ya watoto, how will we manage ourselves? Manake watoto ni baraka. Sasa watoto wanabaki kuwa makosa. Na tunazidi kulea makosa. Shetani ashinde. Bali tunastahili sasa kuwa mwangalifu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mwangalifu katika maisha yako vile unatembea. Chochote kile ambacho unashika, wacha kiwe ni kitu ambacho kitakupa manufaa. Bwana Yesu asifiwe. Mahali popote pale unaenda, enda ukijua kwamba naenda kufanikiwa. Haleluya. Si ati unaenda ukijua naenda kuangamia, na unaenda tu sema kwa sababu ya njaa ya leo, wacha tu nienda nipewe 200. Alafu ukienda ukipewa 200, 200 na saa 200. Sasa mahali ungeingia kazi uingii. Shetani ashinde. Mtu ujue kuna watu wanadaivatiki baraka za watu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hata watu nyinyi wamama ambao mnapenda kukaa kwa mitungi. Vile walikuwa wanasema last week, kuna watu wanakaa kwa mitungi na mishene. Kuna watu wanaongea, mtu anaongea vile mume wake anamfanyia. Bwana Yesu asifiwe. Mume wangu akikuja kwa nyumba kutoka kazini anaosha vyombo. Mume wangu anapika. Mimi kazi yangu ni kuwatch TV, romance. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sifanyangi kazi. Ujue huyo ni mwanamke anakuambia hivyo akiwa kwa mtungi. Haya, wewe na umekalisha hapo unasikia vile anakuambia. Alafu you want to apply that rule kwako. Baba Boria anakuja. Hujaosha vyombo. Nataka maji. Hakuna kitu safi hapo. So kwani ulishinda wapi tangu asubuhi? Si nilishinda tu hapo. Na kwa nini hujaosha vyombo? Nini hakuna? Ah, nimechoka tu. So maji nitatoa wapi? Si uko na mikono? Hata baba Haruni si anaoshanga vyombo. Baba Haruni anapika kwa nyumba. Kwani wewe ulizaliwa aje? Ulitokaje? Ulizaliwa miezi 12. Wanaume wengine wanapenda wake zao mpaka anaoshea vyombo. Wewe kila kitu nakufanyia mpaka hata zile nguo za ndani nakufulia. Shetani ashinde. So baba Boya anaangalia anaona kweli. Oh, so kwa hivyo leo nitaosha vyombo ndio nikunywe maji. Bwana Yesu asifiwe. Na Nairobi ni nani? Nairobi unapata kila nyumba iko na duka pale chini. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni pipeline karibu mita 1 kuna hoteli. Shetani ashinde. Si umemnyima maji. Na pale chini kuna duka wanauza maji ya kunywa. Anaenda pale chini ananunua maji ya dasani 60 bob, anakunywa. Anarudi. Anaangalia. Anaendelea tu kuwatch TV. Nafika saa 2 watoto kula. Mimi nimechoka. Ukitaka nipike, osha vyombo. Shetani ashinde. Si pale tu kwa mlango kuna hoteli. Anashuka pale, anaenda kama ni mtu ambaye anahukumika sana kula kwa hoteli sasa na ako na watoto na mke kwa nyumba, anachomewa chapati tatu. Hiyo ni 60. Anamwagiwa maji ya maharagwe. Anakula na anakunywa maji free kwa hiyo hoteli. Anakuja. Anakaa. Sasa mnasaidiana kuocha maji. Sasa ndiye anakuwa shabiki kuliko wewe. Unaona huyo? Unaona vile anacheka? Unaona vile anaenda? Shetani ashinde. So wewe unangoja usikie akisema nasikia njaa sasa. Wewe unaamuka saa 4, unaenda unaosha vyombo. Unapika saa 5 ya usiku. Watoto wamelala, wanastahili kwenda shule saa 12, kuamka saa 11 waende shule saa 12. So who is a fool? Shetani ashinde.
Ashindwe.
Sasa usiwe mjinga mwelevu. Na usiwe mtu wa kusikiza mambo ya watu na unataka kuapply kwa nyumba yako. Shetani ashinde. Kitu ya kwanza juanga vile mlikutana. Bwana Yesu asifiwe. Vile mlikutana ndio itadetermine vile mtaishi. Haleluya. Na ukibadilisha tu vile mlipatana hivyo na ugoro strategy zingine kwa watu wengine, basi hiyo ndoa itaisha. Shetani ashinde. So Kaa vile mlipatana, huo upendo ambao mlikuwa nao wakati huo, zidisha huo upendo. Bwana Yesu asifiwe. Hata mahali hapa vile uliingia na huo upendo na ukasema, nimezunguka makanisa, sijawahi ona kanisa kama hili. Sasa kila siku usizoee hili kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata Biblia inasema usizoee, hata Mungu hafai kuzoelewa. Haleluya. Maanake ukizoea Mungu, maombi hayatajibiwa, shetani ashindi. Maanake unakuja vile pastor mwingine alikuwa anatubia na akasema, alipokuwa kondoo ile changa, aliona mvua inataka kunyesha. Bwana Yesu asifiwe. Na akainua mkono na akasema, Mungu Baba, uliniumba na pia hii mvua wewe unataka kunyesha, lakini hapa tunataka tusikie neno lako. Kwa hivyo naomba kwa uwezo wako na kwa nguvu zako pitisha hii mvua. Bwana Yesu asifiwe. Hii ilikuwa ni crusade ya one week. Hiyo wiki moja hakukuwa mvua. Walikuwa wanaona mvua ikinyesha huko kwa vijiji za jirani huko kando. Bwana Yesu asifiwe. So next akaandaa crusade mahali pengine. Haleluya. Na akawa sasa amemea pembe. Na akaambia Mungu, unajua umetia watu wengine mafuta ili wafanye miujiza, inasimamisha hii mvua. Hey. Wiki mzima ilikuwa inaanza kuanzia saa 4 mpaka saa 12. So hakukuwa crusade. Shetani ashinde. Mpaka alipoenda akauliza, baada ya hiyo wiki akauliza Mungu, Mungu, kwa nini wakati ule nilikuomba ukasimamisha mvua? Na hata wale watu walikuwa kwa hiyo crusade waliposikia tunakuja mahali hapa, pia nao walikuja, manake waliona ule muujiza ulifanya na wakaamini ya kwamba mwanadamu anaweza kukuomba na usimamishe mvua, mbona ukaniaibisha? Bwana Yesu asifiwe. So sauti ikamtokea ikamwambia, ulijiinua. Haleluya. Na nilikuwa nataka nikuonyeshe ya kwamba mimi ndio nilikuumba. Bwana Yesu asifiwe. So saa ile unajiinua, jua ya kwamba Mungu hapendi watu wa kujiinua. Mungu anapenda wanyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hapendi mtu ambaye anatembea anamea mabawa, anamea pembe. Shetani ashindi. Kama ni mwanaume anakuwa na pembe za nyati ama zile za ng'ombe za Uganda. Ng'ombe moja inaingia kwa hiyo mlango. Shetani ashindi. Ng'ombe iko na pembe kama hii mkono, ingine hii. Sasa shetani ashindi. Na mwanaume naye anamea ila kifaa, mwanamke inaenda ikipanda. Akifanya tu hivyo anakuinua. Shetani ashindi. Na mwanaume akifanya tu hivi amekumaliza. So hizo pembe tunastahili tuzitoe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuwa na miba katika ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe. Haukuingia na miba kwa hiyo ndoa. Uliingia ukiwa free. Bwana Yesu asifiwe. Ulikubali kijiti, ukasema hii kijiti nitakuwa naishika. Sasa kaa na hiyo kijiti kwa hiyo nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Kumbatia hiyo kijiti kabisa. Ambia Mungu, hii kijiti uliponipa naomba uichonge. Bwana Yesu asifiwe. Ukikutana ambia, "Hi Baba Brian." Na kwa roho nasema, Mungu, huu mzigo ambao nilijipea ninaomba ubadilishe. Bwana Yesu asifiwe. So Baba Brian akiona hivyo anaona, ni kweli. This is my wife. Bwana Yesu asifiwe. Anasahau mahali alitoka ni akupata. Haleluya. Lakini ukiwa mtu wa kutusi ndio unafanya mwanaume anakumbuka kabla ya kupata alikuwa na wangapi. Shetani ashindi. Na anakuwa anajibu kama nilioa baada ya kuishi na wanawake 10. Huyu wa 11 kwani ataniletea ujinga. Na unafukuzwa, shetani ashindi. Na hata unaweza jisaidia kujifukuza. Unajua kuna wanawake wengine wanajisaidia kujifukuza. Anasema mimi niko na mikono kama wewe. Ulinipata nikifanya kazi. Unajua ni ya nyumba. Andikwa 4,000. Ulinipata nikifanya kazi. Sasa huwezi niletea. Kama ni nyumba ninaweza ishi. Na amesahau alikuwa anakaa watu sita, wanawake sita kwa nyumba. Kama ni nyumba naweza komboa. Na walikuwa na shida hata kulipa. Na ni 1800. Wanawake sita. Shetani ashindi. So anamea hiyo mabawa na mwanaume anaokoa. Kwa hiyo mimi nafanya tu kazi ya bure. Ah, tutaona.
Bahati mbaya uko na watoto wawili, watatu, wanne. Bwana Yesu asifiwe. Anajua tu vizuri vile uko na familia hapo, wakikuja kubisha wanataka kufunga watapata wewe. So anakuja saa 6 ya usiku saa hii. Alikuwa anakuja 6, amebadilisha anakuja usiku. Agent akikuja wewe ndiye anazomea. Wewe umenizoea sana. Wewe mwanamke wewe uko na ujinga kwa hiyo kichwa. Hata kuongea hujui, hivyo ndio unaongeanga na mume wako. Unajua ulifungua matusi. Na sasa vile ulifungulisha matusi, pia watu wengi wakikuona wanakaa tu matusi. Wanaanza kutusi. Wanaanza kuletea matusi. Shetani ashinde. So ikifika hapo anaye akakuja. Unajua yako na beshte yake. Ukimpigia simu, baba yangu, unajua huku kumefungiwa. Ha? Unajua hata mimi sikuwa nakuja leo. Nimepata kazi ya usiku. Anaenda tena kwa beshte yake. So wewe unakaa hapo, unazunguka kwa balcony, unaenda pale kwa choo, unazunguka, unakumbuka unakuanga na rafiki yako mmoja. Natalia, sasa niko poa. Bwana, huku kumekuwa kugumu, ujue baba wa Haruni hajakuja, ako shift ya usiku. Na sisi huku tumefungiwa. Ninaweza kuja tu nilale leo tu, alafu kesho nitajipanga. Ujue huyo ni single mother. Anakuambia hapa mimi leo niko na mgeni. Kuna mtu amenitembelea, so itakuwa ngumu. Naona jijazia mtu ambaye anakaa peke yake na ametembelewa na siwezi ingia. So si mwanamke kama mimi. Ni mtu tofauti. Shetani ashindi. So unaona kwa balcony. Caretaker anakuja na kuhurumia saa 6 usiku, anakufungulia na anakuambia ikifika tu 5 mtu asikuone. Ndio utoke nje. Shetani ashindi. So unalalisha kwa mahali wewe unakaa, unahangaishwa mahali wewe unakaa kwa sababu ya kile uliongea. Haleluya. So jifunzeni, tujifunze kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Tujifunze kuongea. Tusiwe watu ambao tunazoea watu. Shetani ashinde. Maanake hujui mtu alitoka wapi. Unaweza zoea mtu, mtu anacheka na anakulaani. Unaweza ukazoea mtu, mtu anakuangalia na anakufunga. Na anasema wewe vile umeongea hivi itakuwa kwako. Shetani ashinde. So kuwa mtu ambaye jipime kila unaongea. Nikimwambia hivi, kwanza kuwa na jibu kabla umuulize. Bwana Yesu asifiwe. So hautajiingiza katika dhambi. Kwa hivyo hatuwezi kuwa tunajifunga funga na huku tunalia watu wengine wametufunga. Shetani ashinde. Kwanza angalia kabla useme jirani anakuroga, angalia ile percentage yako ya uchawi imefika wapi. Shetani ashinde. Kabla useme auntie ndiye alinifunga nisioleke, angalia wewe ni mahali gani ngapi umekula. Haleluya. Unajua kuna wanawake walikuja not for money. They eat, they eat, wanakula mahari, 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 mahari. Saa ile anaoleka mwanaume hana cha kulipa, manake mahari yote, fedha yote ulikula. Shetani ashinde.